Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufungua kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, ukitafuta Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabaki jinsi yalivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaendelea na mafundisho yetu ya ndoa sehemu ya tatu, sehemu ya nne. Tunaendelea na mafundisho yetu ya ndoa sehemu ya nne. Na kichwa ni kwa nini ndoa nyingi hazina amani. Sehemu ya nne. Kwa nini ndoa nyingi hazina amani? Tumeshaangalia sababu tatu. Kwanza tumejifunza kwamba ni kupuuzia maagizo ya Mungu. Lakini pia sababu ya pili ni kukosa uaminifu. Lakini pia tumejifunza kufanya ngono kabla ya ndoa, kufanya ngono kabla ya wakati wake. Hizo ni baadhi ya sababu ambazo tumekwisha jifunza ambazo zinapelekea ndoa nyingi kutokuwa na amani. Na leo tutakwenda kuangalia sababu ya nne, kwa nini ndoa nyingi hazina amani. Kwa nini ndoa nyingi hazina amani? Ambayo sababu hii ni kukosa maandalizi. Ni kukosa maandalizi. Mafanikio ya jambo lolote ile yanategemea maandalizi. Mafanikio ya jambo lolote ile yanategemea maandalizi. Ushindi katika jambo lolote ile unategemea maandalizi. Unategemea maandalizi yaliyofanyika. Ndio maana tunajifunza kwenye timu hizi, timu za kawaida tu, kwamba kabla ya kuingia kwenye mashindano, lazima wajiandae, lazima wafanye mazoezi ya kutosha. Lazima wafanye mazoezi ya kutosha. Mafanikio ya jambo lolote ile yanategemea na maandalizi yaliyofanyika. Ushindi katika jambo lolote unategemea maandalizi yaliyofanyika. Mchungaji wangu alinishirikisha ndoa aliyofunga ambayo ilinishangaza kwamba kuna kijana ambaye alioa lakini alikuwa hajajiandaa. Yaani hakujiuliza hata maswali yenye akili. Hakujiuliza maswali yenye akili kwamba sawa, ninakwenda kuoa, nitakuwa na mke wangu, tutaishi wapi? Tutaishi wapi? Tutalalia nini? Tutakula nini? Vitu vyote hivyo wala kuandaa. Vitu vyote hivyo wala kuandaa. Kumbuka nimesema kwamba mchungaji wangu kabisa alikuwa ananisimulia ndoa aliyoifunga yeye. Ndoa aliyoifunga yeye, ambaye kijana alikuwa hajaandaa hata nyumba atakayoishi na mke wake, hajaandaa. Hajaandaa. Na wakati ulipofika wa kuwasindikiza kwenye nyumba yao, akakuta nyumba yenyewe kwanza ni mbavu za mbwa, alafu ndani na visiki, hakuna cha kitanda, hakuna cha mkeka, hakuna cha nini. Na binti akaanza kulia. Kwa kuanzia siku ya kwanza waliazima kitu cha kulalia. Kitu cha kulalia. Kuanzia siku ya kwanza. Kuanzia siku ya kwanza. Kumbuka tunajifunza kukosa maandalizi. Kukosa maandalizi. Kwa nyumba ambayo ilijengwa, inawezekana ijengwa si wiki ya mwisho hiyo, wiki hiyo ambao wanaoa, au siku mbili kabla ya kuoa, ilikuwa haina hata kitanda. Na sio tu kitanda, ndani ya nyumba kulikuwa na visiki. Ndani ya nyumba kulikuwa na visiki. Narudia tena, ni ndoa ambayo mchungaji aliifunga. Na hiyo ilikuwa funzo kwamba baada ya ndoa zingine zilizofuata walibidi waanze kukagua kwanza, unaenda kukagua kwanza nyumba ya kijana kama ipo. Kama ipo. Kwa kukosa maandalizi ni moja ya sababu ambayo inapelekea baadhi ya ndoa kutokuwa na amani. Kutokuwa na amani. Kutokuwa na amani. Kabla ya ndoa, kabla ya kuoa, lazima ujiandae. Lazima ujiandae. Kuna mambo mengi sana ambayo ni muhimu ambayo unatakiwa kujiandaa kabla ya kuoa. Kabla ya kuoa. Kama hauna kazi, wewe ni kijana wa kiume hauna kazi, tafuta kazi kwanza. Usiwe kama hauna kazi. Usiwe kama hauna kazi. Adamu hakukabidhiwa mke kabla ya kuwa na kazi. Tayari Adamu alikuwa na kazi ya kufanya. Tunaposoma kwenye Mwanzo 2:15, sasa Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa Adam tayari alikuwa na kazi. Kwa ni ushauri kwamba kama wewe ni kijana na unatarajia kuoa, si hekima kuoa kabla wakati hauna kazi. Kabla hujaoa jiulize maswali yenye akili kwamba ni kweli ninaoa, huyu mwanamke nitakayemwoa atahitaji kula, Atahitaji sehemu ya kukaa, atahitaji sehemu ya kulala. Na Mungu akisaidia kwamba tutakuja kupata familia itaongezeka. Na hiyo familia itakayoongezeka itahitaji kula, itahitaji kuvaa, itahitaji kusoma. Itahitaji kusoma. Hakuna jambo lolote ambalo unaweza kufanikiwa kwenye maisha yako pasipo maandalizi. Pasipo maandalizi. Ndoa inahitaji maandalizi. Ndoa inahitaji maandalizi. Ndoa inahitaji maandalizi. Tafuta maisha kwanza ndio uoe. Tafuta maisha kwanza ndio uoe. Ni ujinga kuoa alafu kaanza kutafuta maisha. Ni upungufu wa akili kuoa alafu na kutafuta maisha. Kutafuta maisha. Huwezi kutafuta maisha ukiwa huna amani. Wakati huo mke anahitaji hela ya chakula, anahitaji hela ya mboga. Hutakuwa na amani. Ni vyema bado unapokuwa uko single, bado uko peke yako, weka mambo yako sawa. Kama ni kazi tafuta. Kama ni kwenda kutafuta maisha ya maeneo mengine, nenda ukiwa uko peke yako. Ukiwa uko peke yako. Kuna mtu mmoja ambaye nilikuwa nashirikishwa habari zake kwamba yeye alioa alafu baada hapo akasafiri kwenda kutafuta maisha. Huu ni upungufu mkubwa. Ni upungufu mkubwa. Alafu alivyorudi akakuta mke wake ana mimba. Watu wamemshughulikia. Unaoweje alafu ndio unaenda kutafuta maisha? Tafuta sasa ukiwa peke yako, hautakuwa na pressure, utakuwa na amani. Utatafuta kwa uhuru, utatafuta kazi kwa uhuru. Lakini kama unataka unaoa kwanza alafu ndio uanze kutafuta kazi, uanze kutafuta namna ambavyo familia yako itaishi, huo ni upungufu mkubwa. Na acha mtazamo wa kijinga kwamba tutatafutaga wote. Mambo hayako hivyo. Mambo hayako hivyo. Mungu anachotaka tuwajibike kwenye familia yetu. Ni kosa kubwa kutokuwajibika. Ni kosa kubwa kutokuwajibika. Narudia tena, kukosekana kwa maandalizi ni moja sababu inayopelekea baadhi ya ndoa kutokuwa na amani. Kila kitu kinahitaji maandalizi. Kila kitu kinahitaji maandalizi. Hakuna jambo ambalo halihitaji maandalizi. Hakuna jambo ambalo halihitaji maandalizi. Kila jambo linahitaji maandalizi. Usioe wakati hujafanya maandalizi ya msingi. Usioe wakati hujafanya maandalizi ya msingi. Usioe wakati hujafanya maandalizi ya msingi. Kuna ndoa hazina amani kwa sababu wanaume hawakujiandaa. Hawakujiandaa kuwajibika. Nakumbuka kwamba wanaume ni kuwajibika. Wanaume ni majukumu. Wanaume ni wajukumu. Wanaume sio kuvaa suruali, wanaume ni majukumu. Kabla ya kuoa jiulize maswali. Jiulize maswali yenye akili. Tutakaa wapi? Andaa nyumba. Tutakula nini? Tafuta kazi. Mke atahitaji kuvaa. Je, nina uwezo wa kumnunulia nguo? Baada ya kuoa Mungu atatujalia, anaweza akatujalia watoto. Hawa watoto watahitaji kusoma, watahitaji kula pia. Lazima ujiulize maswali yenye akili kabla ya kuoa. Fanya maandalizi ya kutosha kabla ya kuoa. Kama kweli wewe ni mwanaume, utajiuliza haya maswali. Lakini kama wewe ni mvulana, hautajiuliza haya maswali kwa sababu wewe ni mvulana. Na Mungu hajasema kwamba wavulana hawaruhusiwi kuoa. Wavulana hawaruhusiwi kuoa. Tunapozungumzia mwanaume, tunazungumzia habari ya ukomavu. Mtu ambaye yuko tayari kubeba majukumu. Mtu ambaye yuko tayari kuwajibika. Kuwajibika ndio tunamuita mwanaume. Lakini wavulana bado wanahitaji kulelewa. Wanahitaji kulelewa. Kwa kama wewe ni mwanaume kweli, utajiuliza maswali haya yenye akili. Ni kweli nataka kuoa? Tutakaa wapi? Tutakula nini? Mke wangu atavaa nini? Mungu atatubariki watoto. Watoto watahitaji kusoma. Nitawasomesha na nini? Utajiuliza maswali yenye akili. Utajiuliza maswali yenye akili. Na narudia tena, Adam alipewa kazi ailime bustani na kuitunza. Na ndipo baada Adam akiwa tayari na kazi, Mungu akasema si vyema mtu huyo awe peke yake. Kumbuka wavulana hawaruhusiwi, hawana ruhusa ya kuoa. Na pia kumbuka kwamba wanaume ni kuwajibika. Wanaume ni kuwajibika. Sio issue ya kuvaa suruali tu unajiita mwanaume alafu uwajibiki kwenye familia yako.
Sio ishu ya kuvaa suruali, ni kuwajibika, ni kuwajibika. Tunaposoma kwenye Timotheo wa kwanza 5:8 anasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini, ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa Paulo alikuwa anajaribu kuzungumzia, anawakumbusha watu kwamba watu wanatakiwa kuwatunza wa nyumbani kwao. Anasema mtu asiyewatunza wa nyumbani kwake, mtu asiyewatunza walio wake, huyo ni mbaya kuliko mwamini, kuliko asiyeamini. Huyo ni mbaya kuliko mpagani, ni mbaya kuliko mpagani, kuliko mpagani. Utawezeje kuitunza familia yako kama hujajiandaa? Haiwezekani. Unahitaji kujiandaa. Kukosa maandalizi ni moja sababu ya changamoto, kukosekana kwa amani kwenye ndoa. Wewe ndio naye umeshaoa tayari, unaondoka, uache hata hela ya mboga nyumbani, uache hela ya chochote kile nyumbani, kwamba watajijua wenyewe, alafu nategemea kwamba hiyo ndoa iwe na amani. Umeacha, umeenda huko kazini, hujaacha kitu. Ni vema kujiandaa kabla ya kuoa. Ni vema kujiandaa kabla ya kuoa. Ni vema kujiandaa kabla ya kuoa. Kwa kukosa maandalizi ni moja sababu ambayo inapelekea baadhi ya ndoa kutokuwa na amani. Ni moja sababu ambayo inapelekea kutokuwa na amani kwenye ndoa. Kama mwanaume huwezi kuitunza familia yako, kuna uwezekano wa mwanamke kuanza kukudharau. Kuna uwezekano wa mwanamke kuanza kudharau, na hata wakati mwingine kutembea na wanaume wengine, hata kutembea na wanaume wengine. Je, hautaki kudharauliwa? Fanya maandalizi kabla ya kuoa. Wanaume ni kuwajibika, wanaume ni kuwajibika, wanaume ni kuwajibika. Fanya maandalizi. Wakati unapokuwa peke yako, unaweza kwenda kokote kule na ukakaa muda wote ule, wakati unajiandaa kwa ajili ya maisha yako ya ndoa. Usitafute mwenzi, usioe, usifunge ndoa wakati unajua kabisa hakuna kitu chochote kile ambacho kitakuwezesha wewe kuiendesha hiyo familia, kukuwezesha wewe kuitunza hiyo familia. Wakati mzuri wa kujiandaa ni wakati unapokuwa peke yako. Wakati mzuri wa kujiandaa ni wakati unapokuwa peke yako. Weka misingi ya maisha yako, weka misingi ya familia yako, kwamba familia yako itaishije ishije, utaitunzeje familia yako. Weka misingi ya jinsi ambavyo utaendesha maisha yako ukiwa peke yako, ukiwa peke yako, ukiwa peke yako, ukiwa peke yako. Na saizi kumekuwa na kasumba ambayo ipo, kijana hana kazi anataka kuoa mwanamke ambaye ana kazi, nayo pia ni tatizo kubwa, ni tatizo kubwa. Kama wewe ni mwanaume, na kushauri usioe mwanamke mwenye kazi wakati wewe huna kazi. Ni upungufu mkubwa, ni upungufu mkubwa. Na hicho tu kinaonyesha kwamba jinsi ambavyo akili yako haijapevuka. Akili yako kama imepevuka, hutaoa mwanamke mwenye kazi wakati wewe huna kazi. Hautafanya kitu cha namna hiyo. Wanaume ni majukumu. Wanaume ni majukumu. Lazima uwe tayari kubeba majukumu, ikiwepo kuitunza familia yako, ikiwepo kuitunza familia yako, ikiwepo kuitunza familia yako. Na hapa sizungumzii habari ya kazi, sizungumzii habari ya ajira. Si habari ya ajira. Serikali haina uwezo wa kuajiri watu wote. Tafuta kazi ya kwako mwenyewe. Kama hujaajiriwa, tafuta kazi ya kwako mwenyewe. Si busara, si hekima kuoa wakati hauna kazi, au ukiwa huna mwelekeo wowote ule, si busara. Na narudia tena, haijalishi huyo mwanamke ana kipato kiasi gani, usikubali kutunzwa na mwanamke. Usikubali kutunzwa na mwanamke. Kuna uwezekano mkubwa wa kudharauliwa. Kuna uwezekano mkubwa wa kudharauliwa. Fanya maandalizi kabla ya kuoa. Fanya maandalizi kabla ya kuoa. Hata kama mwanamke anakupenda namna gani, kama usipokuwa na kazi, itafika wakati atakudharau. Atakudharau tu. Atakudharau tu, kwa sababu sio mfumo ambao Mungu aliuweka. Mungu aliuweka kwamba mwanaume anataka kuwajibika kwenye familia yake. Anataka kuwajibika kwenye familia yake. Anataka kuwajibika kwenye familia yake. Kabla ya kuoa, jiandae. Fanya maandalizi ya msingi.
Fanya maandalizi ya msingi. Jiulize maswali kwamba mtakaa nini, mtakaa wapi, utakaa wapi na mke wako, mtakula nini? Okay, Mungu atawabariki na watoto, watakula nini, watasoma, watasomeje someje? Fanya maandalizi. Wakati mzuri wa kujiandaa ni wakati unapokuwa peke yako. Wakati unapokuwa peke yako. Usisubiri wakati ambapo tayari umeshamuingiza mtu ndani, alafu na unaanza kutafuta namna ya kuitunza familia yako ukiwa huna amani. Ukiwa huna amani, unatoka kwenda kutafuta, umeacha familia, hamna kitu. Hamna kitu. Fanya maandalizi kabla ya kuoa. Na hasa hii ninazungumzia sana wanaume, pamoja na kuwa na wanawake wanatakiwa nao kufanya maandalizi. Kufanya maandalizi. Lakini pia kuna maandalizi mengine ya msingi, pia maandalizi ya msingi. Pia maandalizi ya msingi kuwepo kujiandaa kwa kusoma vitabu vinavyohusiana na ndoa na mahusiano vyenye msingi wa neno la Mungu. Tunahitaji kujiandaa pia kwa kusoma vitabu vinavyozungumza habari kwa habari ya ndoa ili uweze kujua jinsi ya kuishi na mwenzi wako. Soma vitabu vinavyohusiana habari ya mahusiano. Soma ujue kwamba wanaume wakoje au wanawake wakoje. Ujue ili ujue namna ya kuishi na mke wako au na mume wako. Mambo ya Nyakati ya Pili 27:6. Anasema basi Yotham akawa na nguvu kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Mbele za Bwana Mungu wake. Huyu Jotham ni mmoja ya mtumishi wa Mungu ambaye alimtafuta Mungu sana. Alimtafuta Mungu sana. Anasema alizitengeneza njia zake mbele za Bwana. Maandalizi kabla ya kuoa ni pamoja na kumtafuta Mungu, ni pamoja na kumsihi Mungu, ni pamoja na kujiweka sawa kwa habari ya mambo ya kiroho. Kwa habari ya mambo ya kiroho. Lakini pamoja na kunoa ufahamu wako, kujifunza mambo mengi kwa habari ya ndoa, kusoma vitabu vyenye msingi wa neno la Mungu kwa habari ya ndoa, kwa habari ya mahusiano. Usioe kabla hujafanya maandalizi. Fanya maandalizi, itakusaidia kuwa na amani kwenye ndoa yako. Itakusaidia kuwa na amani kwenye ndoa yako. Na narudia tena, moja sababu ya kukosekana kwa amani kwenye ndoa ni kukosa maandalizi. Wapo vijana wengi ambao wanaoa bila kujiandaa. Anaoa akiwa hana kazi. Hana kazi. Hajui watakaa wapi. Hajui wataishi, watakula nini. Hajui huyu mke atavaa nini. Hajui. Kama wewe hujajiandaa, usioe. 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 Na ndio maana vijana wengi wanaishia wakati mwingine kuishia njiani. Ni sawa tuna mfano Yesu aliyosema kwamba mtu alianza kujenga nyumba hakupiga gharama. Hakupiga gharama afu akaishia njiani. Ikabaki tu kusema kwamba huyu mtu alianzaga moja mbili moja akaishia njiani. Kila kitu kinahitaji maandalizi. Jiandae. Jiandae kiuchumi. Jiandae kiakili. Jiandae kisaikolojia. Jiandae. Jiandae. Mafanikio ya jambo lolote ile yanategemea maandalizi. Umejiandaa kiasi gani kuishi na mwanamke? Umejiandaa kiasi gani kuishi na mwanaume? Umejiandaa kiasi gani? Umejiandaa kiasi gani? Je, unajua Mungu anasema nini kwa habari ya mume na mke? Je, unajua maandiko anasema nini kwa habari ya mume na mke? Umejiandaa kiasi gani? Je, umejifunza angalau kwa sehemu, umejiandaa hata ufahamu wake tu, ufahamu wako tu kujua namna ambavyo unatakiwa kuishi kwenye ndoa? Je, unawafahamu wanaume ni kwa asilia wako namna gani? Na wanawake unajua wako namna gani? Tunahitaji kufanya maandalizi. Usioe kabla ya kufanya maandalizi. Jiandae kabla ya kuoa. Jiandae kabla ya kuolewa. Hiyo itakusaidia kuwa na amani kwenye ndoa yako. Na narudia tena, nakusaidia kuwa na amani kwenye ndoa yako. Ninajua some vitu viko vingi, lakini hii ni moja ya kitu ambacho kitachangia kuwa na amani kwenye ndoa yako. Ni moja ya jambo ambalo litachangia kuwa na ndoa, kukaa na amani kwenye ndoa yako. Wewe ni kijana wa kiume, usioe kama una kazi. Usioe kama una kazi. Weka misingi ya maisha yako kabla ya kuoa. Weka misingi ya maisha yako kabla ya kuoa. Usioe alafu baadaye unasafiri kwenda kutafuta maisha. Kwenda kutafuta maisha ukiwa peke yako. Tafuta maisha ukiwa peke yako. Na unapokuwa peke yako, hata kama ukienda wapi, ukienda machimboni, si ukaenda wapi, hakuna atakayekuuliza.
Hakuna atakaye kuuliza. Hakuna atakaye kuuliza. Lakini kama wewe ni kijana wa kiume, kumbuka kwamba hakuna mwanamke atakaye kuheshimu wakati hauna kazi, wakati hauwajibiki kwenye familia yako. Hakuna mwanamke atakaye kuheshimu. Na hata kama huyo mwanamke ana uwezo kifedha, wewe usipowajibika atakudharau tu. Atakudharau tu. Atakuheshimu kwa muda. Atakuheshimu kwa muda, lakini itafika wakati ambapo ataanza kudharau, kwa sababu sio mfumo ambao Mungu aliuweka. Wanaume ni kuwajibika. Nakumbuka kwenye Timotheo kwamba asiyewatunza walio wake, huyo ni mbaya kuliko asiyeamini. Ni mbaya kuliko mpagani. Ni mbaya kuliko mpagani. Fanya maandalizi kabla ya kuoa. Fanya maandalizi kabla ya kuoa. Andaa sehemu ya kukaa, tafuta kazi, soma vitabu vinavyohusiana ndoa, lakini pia vinavyozungumzia habari ya mahusiano. Habari ya mahusiano. Jiandae, jiandae, jiandae. Fanya maombi, fanya maombi, fanya maombi, fanya maombi. Msihi Bwana kwa ajili ya ndoa yako. Tabiri juu ya ndoa yako. Tabiri juu ya ndoa yako kwamba ndoa yako itakuwa namna gani. Usioe kabla ya kujiandaa. Usioe kabla ya kujiandaa. Usioe kabla ya kujiandaa. Fanya maandalizi kabla ya kuoa. Kutojiandaa inawezekana ikawa chanzo cha amani kuondoka kwenye ndoa yako. Kutojiandaa inawezekana ikawa ni chanzo cha kutokuwa na amani kwenye ndoa yako. Na Roho Mtakatifu akusaidie kufanya maandalizi ya msingi kabla ya kuoa au kuolewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya. Na kama ubarikiwa na mafundisho haya, unaweza kuwashirikisha watu unaowapenda, watu ambao ni wa thamani kwako, unaweza kuwashirikisha. Lakini pia kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Usisahau kusubscribe. Hiyo ilikuwa ni sehemu yetu ya 4, lakini pia kuna sehemu ya 5. Usikose kufuatilia sehemu ya 5 ya sababu kwa nini ndoa nyingi hazina amani. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.